Tupasa kusoma neno, tujue siri za Mungu. Neno lake liko bayana, lafunua mapenzi yake. Yatupasa kusoma neno, tujue siri za Mungu. Neno lake liko bayana, lafunua mapenzi yake.
Ndugu mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa programu hizi za mafundisho ya ulimwengu wa kidini, nipende kuchukua fursa hii tena kukukaribisha tena katika mfululizo wa uchambuzi wa mada hizi. Na tumekuwa pamoja katika usikivu wa mada mbalimbali huko nyuma, na nikukaribishe tena katika hatua hii nyingine ya uchambuzi katika mada hii nyingine ambayo inakwenda kujibu maswali ya msingi kabisa katika ulimwengu wa imani. Na katika uchambuzi wa mada hizi nimeshakuwa nikifanya uchambuzi huko nyuma juu ya imani ambayo Yesu alileta ulimwenguni kati ya Ukristo na imani ya Kiislamu, na tumekuwa na uchambuzi mzuri kabisa. Na katika video hii tena nipende kukaribisha ndugu mtazamaji na msikilizaji wangu katika uchambuzi wa mada nyingine tena, ambapo katika mada hii ama katika programu hii mada jadiliwa, mada ambayo inakwenda kufanyiwa uchambuzi. Mada ya uchambuzi ina kichwa kinachosema wasifu wa Yesu Masihi. Wasifu wa Yesu Masihi. Hebu nikualike mahali ulipo tuombe. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu, tunasema asante. Asante kwa ajili ya msikilizaji huyu ambaye amechukua hatua ya kuweza kufuatilia mafundisho kupitia katika DVD hii. Ninamweka mikononi mwako katika muda huu, ninaomba kudra zako, ninaomba nuru yako kutoka mbinguni ikamwangazie, ili yote ambayo tunakwenda kujifunza yakapate kueleweka vyema katika fikra zake. Katika jina la Yesu Kristo Masihi ninaomba na kushukuru, amen. Naam, ndugu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa chambuzi za mada zetu za uchambuzi katika DVD hii ya uchambuzi wa mambo ya ulimwengu wa imani, nipende kuchukua fursa hii kukukaribisha tena katika uchambuzi huu mwingine, na nikualike kwamba tutakuwa na mada nzito, mada nyeti kabisa ambayo imekuwa ikileta mushkeli, ikileta changamoto kubwa katika ulimwengu wa imani. Na mada hii kama nilivyotamka hapo awali ni mada inayohusiana na wasifu wa Yesu Masihi. Wasifu wa Yesu. Tunapozungumzia wasifu tunamaanisha nini? Tunapozungumzia wasifu tunamaanisha ni ile historia nzima inayohusiana na mtu fulani tangu alipozaliwa, mwenendo wake, hadhi aliyonayo na mambo mengine kadha wa kadha yanayohusu historia ya mtu fulani. Kwa hivyo wasifu unalenga kuweza pia kumweleza mtu huyo ni nani, na ya kwamba mtu huyo ana faida gani, na unamweleza mtu huyo kwa usahihi zaidi. Kwa hivyo tutakuwa na mada hii ambayo itakuwa ikimweleza kwa usahihi Yesu Masihi. Sasa pengine utaniuliza swali ya kwamba je, hivi ni kwa nini tumechagua kujadili habari ya wasifu wa Yesu? Kwa nini tufanye uchambuzi wa kumweleza Yesu kwa makini? Kuna tatizo gani? Nini ilopelekea mpaka kuwe na uzito wa kuwa na mada hii? Naomba nikueleze sababu zifuatazo. Kwamba ndugu mpendwa msikilizaji na mtazamaji, katika ulimwengu wa imani, kama kuna nabii aliyewahi kutokea au kama kuna mtu mashuhuri aliyewahi kutokea ambaye amezalisha gumzo kubwa katika ulimwengu wa imani, basi Yesu Masihi anaongoza. Kumekuwa na maneno mengi kuhusiana na habari ya Yesu. Kumekuwa na mitazamo mingi inayomweleza Bwana Yesu na mamlaka aliyonayo. Na nitakupatia taswira kidogo ya namna ambavyo ulimwengu unavyomtathmini na unavyomweleza Yesu. Katika zama za nyuma kabisa, kulikuwa na jamii ya watu wanaotambulika kwa jina la Waebion. Waebion wao walikuwa wakiamini ama kudai ya kwamba Yesu ni binadamu tu na ya kuwa hakuwa na mamlaka wala hata na tone lolote la mamlaka ya kimungu. Kwa hivyo alikuwa si Mungu, yeye alikuwa ni binadamu kama binadamu wengine. Kwa hivyo hawa ni Waebion.
Lakini kulikuwa na mtazamo mwingine uliotambulika kwa kitenzi hiki cha Docetism. Hao watu ambao walikuwa katika mtazamo huu uliotafsirika kama ama uliotambulika kama Docetism, hao walidai ya kuwa Yesu alikuwa ni Mungu na ila alionekana kama mwanadamu katika huduma yake. Alionekana kama mwanadamu katika huduma yake. Lakini kulikuwa na wafuasi wa mtu anaitwa Arian. Hawa wanaitwa Waarian. Waarian wao waliamini ya kwamba Yesu alikuwa na namna fulani ya uungu, lakini kwa ujumla alikuwa ni kiumbe. Kwa hivyo ni alikuwa na ka element ka uungu, lakini ni kiumbe tu wa kawaida, ni binadamu kama binadamu wengine. Lakini pia kulikuwa katika ulimwengu huu wa leo tuna imani zetu kubwa katika ulimwengu wa imani, hususan imani ya Ukristo na imani ya Uislamu. Rafiki zetu katika upande wa Uislamu, wao humweleza Bwana Yesu kama mtu fulani mashuhuri ambaye aliwezeshwa kimiujiza. Humweleza Yesu kama nabii mashuhuri ambaye alikuwa amejaliwa uwezo wa kufanya miujiza, uwezo wa kufufua, uwezo wa kuponya, lakini mwenyewe kamwe hakuwa Mungu. Kwa hivyo hawa ni rafiki zetu wa upande wa Uislamu. Wao wanasema Yesu ni binadamu kama binadamu wengine, na ya kwamba hawezi kupatiwa sifa inayozidi kiwango cha sifa ya ubinadamu. Kwa hivyo ndivyo ambavyo Uislamu unavyofundisha. Lakini pia kuna fundisho la Kikristo ambalo hili linaaminika kwamba liliachwa na mitume wenyewe, fundisho ambalo lilikuwa limebebwa na kitenzi kinachoitwa kenosis. Fundisho la kenosis lenyewe ni fundisho lilikuwa likitolewa, linaloaminika kutolewa chini ya mitume wa Yesu. Hii ilikuwa ni fundisho linalosema ya kuwa Yesu alikuwa ni Mungu kwa hali zote ama kwa kila hali, ila aliacha hadhi yake na kuvua staili zake ili kushuka na kuja katika kiwango cha mwanadamu kwa lengo la kumkomboa mwanadamu. Kwa hivyo hii ni fundisho la kenosis, fundisho ambalo lilikuwa chini ya mitume wa Yesu mwenyewe ama Isa bin Mariam kama anavyoitwa katika dini nyingine. Kwa hivyo utaona hapo ya kwamba kumekuwa na mitazamo tofauti, kumekuwa na tafsiri mbalimbali ambazo zimetolewa. Huyu anasema Yesu ni Mungu, huyu anasema Yesu sio Mungu. Nimekuwa nikisikia hata baadhi ya maswali. Kuna mtu mmoja, kuna midahalo fulani ambayo nimewahi kuhudhuria. Katika midahalo hiyo kumekuwa na hoja zikiulizwa ya kwamba kama Yesu ni Mungu, mbona alipokuwa msalabani alisema Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Sasa alikuwa anamuomba Mungu gani mwingine? Mtu mmoja hata akazungumza akatoa hoja moja ambayo ilichekesha watu, akasema kama Yesu angelikuwa ni Mungu pale msalabani asingesema Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha, bali angesema Mungu mwenzangu, Mungu mwenzangu, mbona umeniacha? Kwa hivyo kumekuwa na tafsiri nyingi na kumekuwa na maelezo mengi kuhusiana na kile ambacho watu wanadhani kwamba wanaelewa juu ya wasifu wa Yesu. Na nikukaribishe basi katika chambuzi za video hii kwamba tunakwenda kuangalia uhalisia, tunakwenda kuangalia ya kwamba je, Yesu hasa ni nani? Tunakwenda kuangalia wasifu hasa wa Yesu katika maandiko matakatifu. Labda pengine tunapoanza uchambuzi huu, naomba nikujulishe ndugu mpendwa msikilizaji na mtazamaji ya kwamba swala la mkanganyiko wa uelewa ya kwamba Yesu ni nani ni swala ambalo halikuanza katika zama za leo. Hata ukirudi nyuma katika historia ya kidini, ukirudi nyuma katika historia ya imani, utaona hata katika maandiko yenyewe kuna rekodi ya maandiko inayoonyesha jinsi gani ambavyo jamii na ama umma mbalimbali katika zama za Yesu mwenyewe zilikuwa na utata wa uelewa kuhusiana na mamlaka halisi ya Yesu. Hebu nikupatie ushahidi wa maneno machache katika Biblia ama baadhi ya maandiko, aya chache katika Biblia, uone namna ambavyo kulikuwa na mkanganyiko wa uelewa juu ya wasifu wa Yesu. Katika kitabu kile cha Yohana sura ya 10 aya 30 kuna maneno yafuatayo. Yohana sura ile ya 10 mstari wa 30. Nitaomba usikize kwa makini uangalie namna ambavyo swala la wasifu wa Yesu lilizua utata mkubwa hata zama hizo. Katika sura ya 10 aya 30 Biblia inasema kama ifuatavyo. Inasema hivi. Yesu alizungumza pale, anasema mimi na Baba tu umoja. Naomba usikize kwa makini. Huyu ni Yesu mwenyewe. Na unajua hapa anaeleza wasifu alionao. Anaeleza vile ambavyo Uhusiano wake na Baba ama uhusiano wake na mamlaka ya kimungu ukoje? Yesu anasema mimi na Baba tu moja. Sasa naomba usikilize kile kilichotokea. Inasema ya kwamba Wayahudi wakaokota mawe tena ili wampige.